Mungu tunapendwa, twajiamini hakika tunaye mfalme. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Sisi ni watoto wa Mungu tunapendwa, twajiamini hakika tunaye mfalme. Sisi ni watoto wa Mungu tunapendwa, twajiamini hakika tunaye mfalme. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Tena ametuahidi hatatuacha. Niko ndani ya ukamilifu wa dahari, Bwana asema. Niko ndani ya ukamilifu wa dahari, Bwana asema. Niliwachagua toka mwanzo, nikajaliwa watoto wangu. Sasa ni wanangu, na mimi baba yenu, sitowaacha. Niliwachagua toka mwanzo, nikajaliwa watoto wangu. Sasa ni wanangu, na mimi baba yenu, sitowaacha. Kweli Bwana yuko nasi.
Kweli Bwana
Bwana yuko nasi.
Hawezi mwacha,
Hawezi mwacha mwenye haki aangamie.
Hawezi mwacha.
Mwenye haki apotee.
Kweli Bwana
Yuko nasi.
Hawezi mwacha,
Hawezi mwacha mwenye haki aangamie.
Hawezi mwacha.
Mwenye haki apotee.
Kweli Bwana
Yuko nasi.
Aliyetujua kabla ya misingi ya dunia kuwepo, ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Tena alitutakasa na kutuweka kuwa manabii wa mataifa. Aliyetujua kabla ya misingi ya dunia kuwepo, ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Tena alitutakasa na kutuweka kuwa manabii wa mataifa.
Tunaishi kwa sababu yake, twapumua kwa sababu yake, hata leo ni sababu yake. Bwana ametusaidia. Tunaishi kwa sababu yake, twapumua kwa sababu yake, hata leo ni sababu yake.
Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu wetu kwa huduma zote ambazo zimepita.
Tuombe kwa ajili ya sadaka yetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema kwa maisha yetu. Asante Mungu kwa ulinzi wako ambao umekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima Bwana. Umekuwa pamoja nasi katika kazi zetu ambazo tumekuwa tunazifanya Mfalme. Tumeona ulinzi wako, tumeona mkono wako umetupa uzima Bwana. Siku ya sasa hivi Bwana, ambayo ni ya leo asubuhi hii, tumeleta sadaka zetu ambazo umetujalia Bwana, ambazo tumezikusanya kwa wiki yote. Mungu, tumeona mkono wako. Tunaomba Baba uzipokee, uzibariki, bariki kazi ya kila mmoja wetu Baba. Angalia wengine wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, wafugaji, mafundi, kila kazi ya kila mmoja Bwana tunaleta mikononi mwako, ibariki, uiinue Bwana, uibariki. Asante Mungu kwa sababu utabariki afya zetu pia, utaendelea kutupigania na kutulinda hata kwa wiki inayokuja tena. Mungu Baba, uendelee kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Tunakushukuru Mungu kwa matoleo haya Baba, yakafanye kazi ambayo imekusudiwa na wewe mwenyewe Bwana, ikajenge kazi yako Bwana, ikasongeshe mbele kazi yako Mfalme, kama kuokoa ikaendelee kuokoa watu wako Bwana. Asante Mungu kwa sababu umesikia maombi yetu na mahitaji yetu kwako. Tunaomba tukishukuru kwa jina lako Yesu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Muda huu sasa tunaelekea kupokea chakula cha leo. Naomba kanisa tusimame. Praise, karibuni. Tatupatie wimbo mmoja wa kuabudu. Baada ya hapo, baada ya wimbo wa kuabudu, mchungaji wetu Dr. Ngusa atakuja kuomba kwa ajili ya mnenaji na kumkaribisha pia kwa ajili ya maneno ya Mungu. Karibuni Praise.
Maana unatuwazia yaliyo mema. Yesu uliyotuwazia siku ya leo na ukatupa neema kuwepo hemani mwako, naomba Yesu kayatimilize ndani yetu. Mtoto wako wa kike na wa kiume meketi mbele yako na mbele ya madhabahu hii. Mungu umewapa kiu na njaa ya haki. Kutana na kiu yao, kutana na njaa yao, maana unayo mana kwa ajili yao, unayo maji ya uzima kwa ajili yao. Kupitia kinywa cha mtumishi wako Bwana ukasema na kanisa lako. Asante kwa kuwa umesema na mtumishi wako, na yeye yuko tayari kusimama mbele ya kusanyiko hili na wote watakaokuwa wakifuatilia mahubiri haya kupitia vyombo vyetu vya mitandao ya kijamii. Yesu utakutana pamoja nao, nao pia umewakusudia wawe sehemu ya ibada ya leo, wawe sehemu ya ujumbe wa leo. Naomba yote haya nikiamini Bwana utakwenda kutawala katikati yetu, ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. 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 Ni furaha yangu sasa nafikiri ndugu yetu kutoka Marekani, kwa Kanada, nafikiri kwa sababu naye pale mtafsiri wake mtakuwa mnapeana taarifa ili asimpite mahubiri ambayo atakuwa analeta mtumishi wa Mungu. Anayetupa ujumbe wa leo atakayehudumia kanisa la Yerusalemu na mahali pote watakapokuwa wakiona kupitia YouTube ni mchungaji wetu Dr. Elias Shija. Nikuombe ukaribie kwa ajili ya mkutano. Karibu sana.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa kibali hiki ambacho ametupa Jumapili ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 4, tuwemo nyumbani mwake kwa ajili ya kumwabudu na hata kusikia maneno yake ya uzima kwa ajili yetu. Jumapili kadhaa tumepita hapa katikati na tulifanya hivyo kwa kupanga. Wakati wa Pasaka mimi pamoja na kwaya ya vijana ya hapa kanisani kwetu Yerusalemu tulikuwa Bukene kwa ajili ya kutia moyo kanisa letu kule ambalo tulilianzisha mwaka jana. Kwa kweli endeleeni kuombea hiyo kazi. Kazi ni njema, inaendelea vizuri na huwezi kuamini ukifika pale sasa hivi wana kwaya nzuri, mpaka tukawaambia ngoja tuone hapo katikati mnaweza kuja kuimba Yerusalemu, kwaya kabisa kutoka Bukene. Tulikuwa na licha ya kwaya vijana, tulikuwa na Shemasi Sangula na ndugu Masonga pia, na kwa kweli kwaya yetu ya vijana ilifanyika baraka na Mungu alitubariki pamoja kule. Lakini niwapongeze pia mchungaji Ngusa pamoja na kanisa na watumishi wengine wote mliokuwepo hapa Yerusalemu. Pia nilipata taarifa nzuri, mlikuwa na Pasaka ya baraka. Tunamshukuru Mungu kwa hayo yote aliyotutendea. Jambo la pili, baada ya hapo, Jumapili iliyofuata ambayo ni iliyopita sasa ya tarehe 7, nilikuwa Dodoma kwenye kanisa letu la Ilazo, tukawa na ibada nzuri pia ya baraka, na ndugu wa Dodoma wanawasalimu sana jamani. Halafu hapa katikati nadhani nilitangaziwa kwamba tungekuwa na safari ya kwenda Mwanza, Na hiyo tumeifanya, nimekusudia tutaisema mwisho na wajumbe tuliokwenda Mwanza. Kwa sasa najua umeshajiweka tayari. Leo tuna somo lenye kichwa kinachosema kusudi la Mungu litasimama. Kusudi la Mungu litasimama. Ukishaandika hicho kichwa cha somo, kama unaandika au kama unasikiliza, tufuatane tu. Lengo langu ni kwamba tujue tunazungumza juu ya nini au Mungu amekusudia kusema nini na sisi leo. Na ninapenda sana siku hizi kwenda kwa taratibu, kwa njia ya mafundisho, ili wale wanaopenda neno la Mungu na kupokea mafundisho ya kutusaidia safarini waweze kuyapata kwa ukamilifu kabisa. Mistari ambayo tutaanza nayo, baadaye tunaweza kusoma mstari mwingine kwa rekodi ya wanaoweka kumbukumbu, ni Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22 mpaka wa 23. Matendo 13, 22 mpaka 23, alafu tutaruka tutasoma na mstari wa 36 wa hiyo hiyo Matendo. Mstari mwingine ni katika Isaya sura ya 46 mstari wa 9 na wa 10. Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10. Kabla hatujaisoma hii mstari, nataka nikumbushe au nitoe utangulizi kwamba mojawapo ya mambo ya muhimu sana katika safari yetu ya imani, kwa wewe uliokoka na mimi niliyeokoka, mojawapo ya mambo ya muhimu sana katika safari yetu ya imani ndani ya Yesu Kristo ni pamoja na kujua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Maana tumeumbwa kwa kusudi, na kwa kila mmoja aliyeko hapa, uwe unajua uwe haujui, liko kusudi la Mungu. Haleluya, watakatifu. Mwambie jirani yako, Mungu ana kusudi na maisha yako. Na kwa sababu Mungu ana kusudi na maisha ya kila mmoja, kitu ambacho nimejifunza na tutaiangalia Biblia ni kwamba kusudi lolote, kama mtu anatembea kwenye mwelekeo ule ambao Mungu amekusudia, hakuna mtu, hakuna shetani, hakuna pepo atazuia kusudi la Mungu kwa maisha yake. Hapo ningesikia makofi, ingekuwa nzuri sana. Maana ni neno la Mungu kabisa kwamba unatembea sawasawa katika njia ya Mungu na Mungu amekusudia jambo fulani kwa maisha yako, eti akasimama mtu mbele yako, iwe sijui shetani, iwe nani, kusudi la Mungu halizuiliwi na kitu chochote. Hakuna atakayezuia kila ambacho Mungu amepanga kwa maisha yako, labda ujichanganye. Na hii ni nzuri sana kujua. Kuna kanuni tu za namna ya kutembea, lakini na kuhakikishia kutoka neno la Bwana, kusudi la Mungu kwa maisha yako wewe uliyeokoka, unatembea na Yesu sawasawa, hakuna atazuia kusudi la Mungu kwa maisha yako. Kristo. Sasa nifuate sasa, baada ya huu utangulizi, nifuate sasa. Maana unaweza kuanza kusema mbona mimi sasa, mbona wewe, achana na mbona. Haleluya watakatifu.
Liko kusudi na ni jema kwa maisha ya kila mtu. Na Mungu anasema, najua mawazo ninayowawazia. Mungu anatuwazia mawazo mema kila mmoja, hata wenye dhambi Mungu anawawazia mawazo mema, anawazia mawazo mema. Kwa hiyo kusudi la Mungu litasimama. Nasema tena, kusudi la Mungu kwa maisha yako, kama unaendelea kutembea sawa sawa, litasimama. Na ninatangaza hata kwa maisha yangu mimi mwenyewe, nimeendelea kumtumikia Mungu sasa, nimeona unafika mahali fulani unaona kama vile njia inakuwa nyembamba, lakini kwa sababu tunatembea kwenye kusudi, unaona njia inafunguliwa, kwa sababu kusudi la Mungu hakuna atakayelizuia kwako. Nasema tena, hakuna atakayezuia kusudi la Mungu kwa mtakatifu yeyote anayenisikiliza Yerusalemu leo au anaoangalia kwenye mitandao ya kijamii. Natangaza kupitia neno la Bwana, hakuna atakayezuia kusudi la Mungu kwa maisha yako. Hayupo, hayupo, hayupo. Naomba sasa tusome. Tusome sasa, tuanzie na Matendo ya Mitume hiyo hiyo 13 niliyowaambia. Tukisha kusoma, tutaanza sasa kutembea kwa kuangalia mifano hai kutoka Biblia. Tukianza na Matendo hiyo mstari wa 22 na 23, alafu tutaruka tutasoma ule mstari wa 36. Baada ya hapo tutatoa mwelekeo mwingine. Biblia inasema, ndio na Biblia hapo. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua nani? Ndio na Biblia hapo. Lakini kuna mtu alimuondoa kwanza. Zingatia hii, kuna mtu aliondolewa pale, alafu sasa akamwinua Daudi, na kuna sababu kwa nini alimuondoa. Akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayefanya nini, watu wa Mungu? Anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu nusu nusu. Haleluya, haleluya. Mungu kuna kipindi anapotuangalia, tunavyotembea naye, tunavyoishi naye, anasikia vizuri kwenye moyo wake, anasema huyu gusa moyo wangu, huyu mtoto huyu gusa moyo wangu. Kwa Daudi Mungu anasema kabisa alimuinua kwa sababu moyo wake Mungu aliupendeza. Lakini kuna mtu alimuondoa, alafu akamweka. Na yule aliyeondolewa, kwa sababu sina muda sana wa kubaki hapo, ni mseme huyu aliyeondolewa, mnamkumbuka? Aliyeondolewa ni Sauli, kamuondoa. Alimuondoa kwa nini? Alafu akamweka Daudi. Alimuondoa kwa sababu hakupendeza moyo. Alipewa maagizo ya kutenda, ya kufanya, ayasimamie, hakuyasimamia. Badala yake akaanza kusema uongo. Ni ajabu kwamba mwanadamu wakati mwingine anaweza kufika mahali akaanza kumwambia Mungu uongo, ambaye ndiye anampa uzima, anampa kila kitu na anajua kila kitu, lakini akamwambia uongo. Mungu alisema nenda kwa Waamaleki, angamiza kila kitu, usibakize kabisa.
Kila kitu ukaangamizwa. Alipofika kule, mtazamo ukabadilika, akakuta vitu vinaitwa vinono vinavyotamanika vizuri kwa macho, akabadili msimamo, akaanza kutwist polepole, anaanza kubadilisha polepole, na Mungu anamwangalia tu, anamwangalia tu, anaenda anabadilisha polepole. Unafika wakati wa utekelezaji, akatekeleza tofauti kabisa. Baada ya kutekeleza tofauti, akatumiwa mjumbe anaitwa Nabii Samueli, kamwambia, mbona hukufanya vile nilivyokuagiza? Yeye anasema mimi nimetimiza. Tusibabaishane hapa. Mimi nimetimiza. Umetimiza kabisa. Nimetimiza sheria ya Bwana. Samueli nabii anaambiwa hivi, mbona mimi sikulala? Nasikia milio ya ng'ombe kwenye masikio yangu, nasikia mbuzi wanalia, nasikia makondoo yanalia. Na nimeambiwa kwa nini hayo makondoo nayasikia. Anabembelezwa Sauli huyo, lakini hakutaka kabisa kusema ukweli. Alipokaribia kidogo kwenye ukweli, akasema hivi, tuliona tuwachukue hao wanyama kwa sababu watu walikuwa wanawahitaji. Muongo, kuna cha watu walikuwa wanahitaji. Yeye ndio kiongozi, yeye ndiye anasimamia kusudi. Watu hawakupewa maagizo, yeye ndiye alipewa maagizo. Anaanza kuwalaumu watu, unajua watu waliona tupeleke na nyumbani kwa zawadi. Muongo. Paswa kusimama kwenye kweli. Na Biblia inasema kabisa Samueli alimlilia sana Sauli, kalia. Mungu anamwambia achana kulia kwa ajili yake, achana naye kabisa. Baadaye wanaenda kule mwishoni, sasa amebanwa Sauli kabisa, ili kusudi ikiwezekana sasa aseme ule ukweli. Bado anaendelea kupiga chenga tu. Dakika za mwisho Samueli anamwambia hivi, Bwana, mimi nataka sasa, tumeshamaliza hiyo ajenda, hujafanya ulichoambiwa, na mimi sasa nataka niende kumwabudu Bwana. Mambo ya kuendelea kuzungumza na wewe haya yameishia hapo. Huyu mfalme Sauli alichokifanya ndicho kiliharibu maisha yake yote. Wakati Samueli nabii anaanza kutembea kwenda, Sauli kwa king'ang'anizi tu akaamua kushika nguo ya nani? Ya nabii Samueli. Alipoikamata ile nguo ya nabii Samueli ikachanika, ikachanika hivi. Samueli akageuka akamwambia, umeuchana ufalme wako, kuanzia sasa ufalme wako amepewa mtu mwingine, umeuchana ufalme. Niache basi niende nikamwabudu na mimi Mungu. Hakuna tena nafasi. Biblia inasema kwa sababu alikataa kusudi la Bwana, Mungu akageuza. Na ndio huwa inatokea hivi. Mtu anaweza kuwa alikuwa anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, na Mungu amekusudia mazuri, kuna ndoto nzuri, kuna maono mazuri, mtu anajichanganya, alafu bado anataka ang'ang'anie tu ya kwamba Mungu atafanya. Haitafanyika. Lazima kuendelea kupendeza moyo wa Mungu. Ili kusudi litimie, lazima moyo wa Mungu ufurahishwe na maisha yako na tabia yako. Hapo kusudi la Mungu litasimama. Hata kama sasa watatokea wakujaribu kupinga, mawakala wa shetani watajaribu hapa na pale, wewe unatembea na Yesu wa Nazareti, halafu mtu mwingine akatishe, anataka kuingilia kila ambacho Mungu atakatisha, mbingu itashuka, mbingu itakutetea, mbingu itajibu. Nakumbuka wale watu wakati wa Agano la Kale, wakati wanamjia juu Musa, wanataka kusimama kinyume naye, na Biblia inasema Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Wakainuka watu, ninyi wenyewe mnajua, hakuhitaji kujitetea.
Utukufu wa Mungu ulishuka. Walikusanya mawe, wanataka kumpiga kwa mawe, na aliyekuagiza kufanya hayo ametekeleza. Hakuhitaji kusema Mungu nitetee sasa. Hapana, utukufu wa Mungu ulishuka wakiwa wanakusudia kuchukua mawe yao hapo, haukufaulu kwa chochote. Nataka kusema kwako, kusudi la Mungu, hii ni habari njema kwa wengi hapa. Kusudi la Mungu kwako litasimama. Kusudi la Mungu kwako litasimama, binti. Wewe jiweke vizuri na Mungu, usijichanganye katika maisha yako. Mbingu itakuwa upande wako usiku na mchana, mbingu itakuangalia, hasa kama moyo wa Yehova unaendelea kupendeza. Amina. Punga mkono wako kama unanifuata sasa. Habari ya Sauli ikaishia hapo. Mungu akamwinua Daudi alitumikie kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu huwa anasimamia kusudi lake kwa maisha yetu. Sio hivyo tu. Sasa ule mstari wa 23 umesema hivi kuhusu Daudi: katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi. Kwa maneno mafupi ni kwamba sio tu kwamba Daudi aliinuliwa awe mfalme wa Israeli, lakini Mungu akapitishia humo humo hata uzao wa Mwokozi wa ulimwengu. Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Namkumbuka Bartimayo yule mwombaji kipofu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu ni wa ukoo wa Daudi. Pita huko mahali ambapo moyo wa Mungu unapendezwa, kusudi la Mungu likapita mle. Hebu tusome mstari wa 36 hapo chini. Mstari wa 36 hapo chini kuhusu huyo Daudi inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Daudi alitumikia kusudi au shauri la Mungu katika kizazi chake. Lile neno kizazi chake ni muda, ni miaka kadhaa, ni time frame, ni wakati maalum. Na kwenye neno kizazi chake nataka niseme pia kitu cha muhimu sana pale. Kusudi la Mungu kwa maisha yetu lina kipimo, lina muda wake. Sio tu utaendelea tu, lina muda wake. Na hii tunaiona hata kwa Daudi. Kwa hiyo Daudi akatumikia lile kusudi la Mungu kwenye kizazi chake, maana aliinuliwa. Kwa hiyo ule muda wa kutumikia shauri la Mungu, Mungu alimpa miaka ya kutosha pale katikati ili Mungu atimize kusudi lake, na kama tulivyosoma pale, ili afanye mapenzi yake yote. Kwa nini kusudi la Mungu tunapewa kwa maisha yetu? Kwa nini Mungu ana kusudi na maisha yako? Kwa nini Mungu ana kusudi na maisha yangu? Ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yanatimizwa kupitia maisha yetu. Mungu anapewa sifa, Mungu anaujenga ufalme wake, anatimiza kusudi lake duniani kupitia watu, na anawapata watu wenye moyo wa kweli wa kumtumikia. Hapa anapitishia kusudi lake, na kikubariki akasema nimekubariki, hakuna mtu ataweka sentensi nyingine. Akisema nimekuinua, akakuinua ukanyenyekea, hakuna mtu ataleta ajenda nyingine. Kwa nini? Humo linapita kusudi la Mungu, sio wewe, na hakuna atasimama mbele ya kusudi la Mungu kama linapitishiwa kwako na wewe unasimama kwenye lile kusudi. Kwa kuwa tumeanza na Daudi, Niendelee na huyo Daudi, baadaye nitawaletea mfano mwingine. Daudi, mnaifahamu ile sura ya Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 17, wakati ametumwa Wafilisti wanapigana. Hii ni habari inajulikana sana mpaka Sunday school. Wafilisti wanapigana na Israeli. Daudi alishapakwa mafuta tayari, lakini akaambiwa rudi ukachunge, wakati wako bado. Ile sura ya 16 ya Samueli wa kwanza, mahali ambapo inasema kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii sura ya mwanadamu wakati wa uchaguzi. Maana wakati Daudi anachaguliwa, alichaguliwa katika mazingira ya ushindanishi. Wale watoto wa Yese walikuwa wanakuja mmoja mmoja. Samueli ametumwa kwenda kutia mafuta mfalme, lakini hamjui ni nani, hajui umbo lake, lakini anaambiwa nenda. Anapowaleta watoto wake Yese pale, akaanza na wale wakubwa, wanaona kama wanaonekana kama majiant hivi, na pia anaambiwa sio huyu. Analeta mwingine, anaambiwa sio huyu. Analeta mwingine, mpaka wote wakapita, wale wanaoonekana wakuonekana katika sura ya kawaida. Yule nabii akauliza, mzee, huna ndio wameisha? Ndio wameisha. Kuna kengine kako huko kanachunga kondoo. Samueli akasema, nimetumwa kuja kutia mafuta mfalme. Hatutaketi, sitakaa mpaka huyu naye sema anachunga kondoo ameitwa. Akawaambia, hebu kakaiteni na ka Daudi huko tuone network ya kiroho itakamata au haitakamata. Ile Daudi anaingia pale, anapopita mbele ya nabii Samueli, ile dira ya ndani ya Roho wa Mungu inaambia Samueli, huyu ndiye. Huyu mdogo mdogo, nimesema huyu ndiye, huyu ndio akutiwa mafuta. Baada ya kutiwa mafuta pale, kakarudi kuendelea kuchunga, si ndio? Wakati wa vita ukatokea, Yese akakatuma kawaangalie ndugu zake ambao sasa ni wakubwa, wanaweza kusimama mstari wa mbele wa mapambano. Ile Daudi anakwenda kupeleka chakula, si ndio? Anakuta sasa wana muda mrefu wanatukanwa tu kule, mnaijua hii habari, wanatukanwa, hakuna lolote wanaolifanya, nyota ziko mabegani, hazina kazi yoyote. Anakuja kijana mmoja ana fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ana fimbo na upako, fimbo na anointing, fimbo na upako, fimbo na kusudi la Mungu analibeba. Na nipata hapo, kusudi la Mungu analibeba. Haijalishi umbo lake, haijalishi umri wake, haijalishi mavazi yake, anabeba kusudi la Mungu. Na kama anabeba kusudi la Mungu, hakuna atakayesimama mbele yake. Nafika pale anajitambulisha, mimi ninatumwa na mzee Yese kuja kuwaletea ndugu zangu chakula na kuona hii vita. Wakati anaongea ongea na watu pale, Daudi akaliona lile jitu linajiinua linawatukana. Akasikiliza Daudi, huyo ambaye Mungu amesema moyo wa Mungu umefurahishwa naye, akasikia uchungu. Kweli tutaendelea kutukanwa hivi Israeli na mtu asiyetahiriwa, maana yake hana agano na Yehova, atatutukana hivi? Tumekuwa kituko cha namna hii. Akasema haiwezekani. Akawauliza, hivi akitokea mtu akajitoa mhanga kupigana na huyu atapewa nini? Huyo ni Daudi sasa, mwenye kubeba kusudi la Mungu. Umri wake na kazi anayokwenda kuifanya havilingani, lakini kusudi la Mungu ni kubwa kuliko Goliati. Kusudi la Mungu ni kubwa kuliko vita vinavyoendelea. Akamwambia mambo mawili. La kwanza, kama atatokea mtu wa kumpiga huyu, kwanza ukoo wao hawatalipa kodi. Mambo ya TRA sio inakuja kuwachunguza, hakuna kulipa kodi. Tuishangilie hiyo ofa. Leo hii wafanyabiashara mko hapa, hakuna nini, hakuna vati, sio Efraim vipi hapa? Hakuna vati, ni free. Kwa hiyo ukoo wao Mambo ya TRA atakayemuua huyo Mfilisti. Jambo la pili, ataozwa ikulu, atapewa binti wa mfalme kumuoa. Aisee, hizi ofa kalikali. Lakini Daudi aliuliza tu kwa faida ya ufalme wa Mungu. Hayo hayakuwa malengo yake. Lengo lake aondoe aibu katika Israeli, maana kinachofanya hakilingani na ukuu wa Mungu wa Israeli. Kaambia sasa, mimi nitaenda, wewe nani uende? Mimi nitaenda tu kumpiga huyu Mfilisti. Mfalme akaitwa, akaambiwa kwamba kuna kijana hapa, labda maana mwaka wa shida mnaweza mkaona vituko vingi. Sasa kuna kakijana hapa kana fimbo na kombeo. Sasa mambo ya vita huwezi ukajua, labda tukaulizie haka anaweza kutusaidia. Daudi, unaitwa na mfalme, kakimbia. Sijui kalipiga shikamoo, sijui kalipiga saluti, mimi na wewe hatuelewi. Lakini kakamwambia mfalme, mimi niko tayari. Uko tayari yeye? Hebu nipe ushuhuda wako kidogo. Mimi huwa ninachunga kondoo. Akija simba napambana naye na Mungu. Wewe umeua simba eh? Haleluya. Jingine, dubu, unafahamu mzee? Nafahamu dubu. Mimi nimeua dubu. Sasa akianza kujiuliza, mfalme mwenyewe hajakutana hata na simba, hajawahi kumuua simba, hata dubu hajawahi kupambana naye. Sasa anayeongea naye ni shujaa wa kuua simba na dubu. Mzee akasema labda tujaribu, maana sasa hata makamanda wangu, mkuu wa majeshi naye yuko tu hapo, wanamaliza vyakula tu, sasa siku zinaenda, si afadhali tujaribu na hapo sasa. Mzee wa watu akafikiri ushindi utapatikana kwenye mavazi yake. Akamwambia kijana, sogea hapa, nakupa hili ni upanga, hili ndio wanalitumia, nakupa na mavazi yangu, hebu jaribu kuyavaa. Sasa kijana mdogo, lisauli ni refu, ukivaa suruali unatembea tena. Anavaa lichapeo, lichapeo la mtu mrefu mkubwa, ukiliweka hivi linafunika mpaka macho, utawaona maadui, utawaona maadui. Daudi akamwambia mzee, nashukuru sana kwa heshima ulionipa, ninaomba hayo tuyatunze kwa matumizi ya siku nyingine. Mimi nitakwenda na silaha nilizozizoea. Haleluya! Anayezungumza amebeba kusudi la Mungu ambalo haliwezi kuzuiliwa na kitu chochote. Kijana akachukua mawe matano laini, smooth. Ile laini ni smooth, sio kwamba ni laini maana ya teketeke, maana yake yana shape nzuri. Mawe matano na kombeo lake lile la kichungani. Akaanza tu akachukua moja katika yale mawe matano, akaiweka kwenye kombeo lake. Adui yuko kama pale anamwangalia, ni kama anamwambia dakika za kuishi zimebaki chache katika ulimwengu wako. Yule adui naye kwa sababu hajui kwamba anashindana na kusudi la Mungu, si akaanza kujiinua, wewe kwanza kijana mdogo mwekundu, leo nitawapa nyama yako ndege wa angani. Wewe nani ataliwa na ndege wa angani? Wewe mimi. Kakaona tunachelewa, kakaweka, kakazungusha lile kombeo. Wangapi wamewahi? Mimi nimewahi, kuna wengine tunasemaga makombeo, hiki kizazi cha .com hakijui kombeo. Mimi nimewahi kabisa kombeo. Unaweka kangozi kule chini, kangozi kanaweza kuwa kang'ombe, alafu unafunga kamba hapa na hapo, unaweka kajiwe pale katikati na katumbukiza, alafu unazungusha. Ukiachia ni hatari. Daudi akaji yule jamaa yuko vile hana habari, na inasemekana kumbe wakati ule hata kama walikuwa na zile chapeo zile za kukinga, kulikuwa na kakitu hapa katikati, hapa katikati hapa kenye uwazi, jiwe la kusudi la Mungu likalenga pale pale kwenye kauwazi kale kenye kichwa. Walishtukia ile jamaa anaenda juu Kama anaenda mbinguni, baadaye akarudi akadondoka pwa. Haleluya watakatifu. Nazungumza ajenda kubwa sana ya kusudi la Mungu kwa maisha yako. Hakuna mtu atanizuia nisifike pale ambapo Mungu amekusudia. Hakuna mtu atakuzuia usifike pale ambapo Mungu amekusudia. Kama unatembea katika mapenzi ya Mungu, vikwazo vitakuja ndio, maana tuko duniani, lakini kusudi la Yesu Kristo, kusudi la Yesu Kristo, binti yangu, litasimama kwa maisha yako. Changamka kijana, maana kusudi la Mungu kwa maisha yako litasimama. Maadui waje na waje, lakini Yesu Kristo ni Bwana wa vita, ni Bwana wa mapambano. Yeye ameshinda kifo na mauti, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yeye ameshinda, yeye anaweza, hakuna atakayesimama mbele yako. Daudi alichokifanya ni rahisi tu, akarudisha vile vifaa vyake kwenye kale kamfuko ka kichungaji, kombeo lake akaliweka pale, akaweka na mawe yake pale, akaenda mpaka kwa marehemu nani sasa? Kwa marehemu Goliath. Akaenda mpaka kwa marehemu Goliath, akakuta alikuwa na upanga, walikuwa wanavaa Warumi, ilikuwa ni desturi ya Warumi kuweka upanga au kisu ndefu, hata Wamasai, si mnaona Wamasai? Alikuwa ameliweka, kumbe ameanguka nalo pale, kakachukua ule ule upanga wake, kakachinja kama kanachinja kuku wa Pasaka. Haleluya. Mwambie jirani yako utashindana na kusudi la Mungu. Utashindana na kusudi. Baada ya hapo akawaita Johnny, Johnny, bila shaka kana trot pale kwenye mzoga pale. John, John Mono, John Mono. Hata kaka zake wale, maana kuna habari zingine ambazo nimeziacha. Kaka zake walipomwona na kuja kwenye vita walianza kumfokea. Wewe umekuja kuzitazama vita, tunajua nani amemwachia wale kondoo wachache. Yaani wanawabeza hata kondoo anaowachunga kwamba ni wachache. Nani amemwachia? Sasa hivi mambo yamebadilika. Wanapofika wakakuta kana troti pale na majeshi yote ya Wafilisti yamekimbia Israeli. Sasa wanakuja pale wakina Eliabu mmoja wapo ni kaka wa Daudi, wanaanza kujipiga kifua sasa. Nasema wanaanza kutamba sasa pale. Unafahamu haka ka bwana mdogo kaliotenda hapa, kaliotenda hii kazi ni bwana mdogo kabisa, mama mmoja baba mmoja. Lakini kabla ya hapo tunakujua kiburi chako, umekuja kuangalia vita, umemwachia nani kondoo? Sasa unaanza kujitambulisha bila hata kuulizwa, maana kusudi la Mungu limenyoka. Mpe Yesu makofi. Kusudi la Mungu kwa maisha yako haliwezi kupingwa na Goliati, haliwezi kupingwa na ukuta wowote. Nasema tena, kusudi la Mungu kwa maisha yako, hayupo Goliati wa aina yoyote. Mateso uliyo nayo, hakuna Goliati ambaye ataendelea kuyatesa maisha yako. Magonjwa ulio nayo, tabu ulio nayo, msiba ulio nao, mwisho, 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 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Lazima kusudi la Mungu litanyoka kwenye maisha yako. Baraka alizokusudia Mungu zitakufuata. Daudi akaanza sasa kupongezwa, pongezi zinamiminika kutoka mashariki, kutoka magharibi. Yuda bin Yuda bin ya wakati ule kama kawaida yao, si wakaanza, sijui walipata ufunuo wa ghafla. Ebeneza ya wakati ule, ufunuo wa ghafla ukatokea, ukatungwa wimbo, Sauli ameua makumi, Daudi mamia mpaka maelfu. Ukisikiliza maudhui ya huo mkubwa anapewa kidogo, mdogo anapewa maelfu. Hii si ufalme sasa unataka kwenda kwa kijana huyu. Sauli akasema malizeni kuimba halafu taona haya. Tuchezea sisi. Baada ya hapo, niende haraka. Baada ya Jamani, hii habari ungeisoma inasisimua. Daudi alienda mpaka kwenye mapango, anawindwa, anafika mahali kama wanataka kumkamata, anajificha, anawakimbia, lakini amebeba kusudi la Mungu. Awe pangoni, amebeba kusudi la Mungu. Awe wapi, amebeba kusudi la Mungu. Wakati ukifika litachipuka hilo kusudi la Mungu. Huwezi kulizika kusudi la Mungu. Utazika wengine, lakini sio kusudi la Mungu. Hutalizika. Ninaweza nikatulia kwa muda, itafufuka tu. Wamemtafuta, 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 wamemtafuta. Baadaye siku moja, katika matukio mengi, maana kuna wakati aliwahi hata kutupiwa mkuki kabisa auawe. Mkuki akaepa tu kidogo, mkuki ukagonga kwenye ukuta, akapona. Mtu hana hata shida yoyote, ila amebeba kusudi la Mungu. Wameenda, wameenda. Siku moja Daudi amechoka kabisa, maana anafukuzwa kama vile digidigi wa kuchinjwa kwenye mawindo. Akachoka, akaenda akaingia kwenye pango, akalala usingizi, amechoka choka kijana wa watu. Sauli naye na majeshi yake wamezunguka zunguka, ni kama alikuwa anaambiwa ni maeneo haya haya, maeneo haya haya, naye amechoka. Kilichotokea cha ajabu, nani huyu Sauli naye amechoka, kumbe akaenda kupumzika hapo hapo kwenye pango ambalo Daudi ndani yake yumo. Daudi amejificha ndani ya pango. Sauli naye akaja akalala hapo, ajui kwamba Daudi yumo mle ndani. Akaanza kupiga usingizi pale, piga usingizi, piga usingizi. Baadaye ka Daudi kakatoka mle pangoni, kakamkuta mzee amelala amepiga usingizi kabisa, ule wa fofo. Kakachukua kisu kakakichomoa, halafu kakakata pindo la vazi la Sauli. Amelala mzee. Ingekuwa wewe ungembakiza. Kalisema hivi, siwezi kugusa mpako mafuta wa Bwana. Ipo siku aliyoipanga atafanya yeye mwenyewe. Kakavuta chwa. Halafu baada ya hapo kakatoka taratibu, wote wamelala. Kakatoka kakafika kama mpaka hapa, halafu akaita, wewe mkuu wa majeshi, mbona humlindi bosi? Eh? Bosi umemtelekeza bosi, sasa inakuwaje? Baada ya hapo si wanainuka wanakuta kumbe ni Daudi. Ningekuwa nina moyo mbaya si ningemmaliza. Hakoka kaondoka. Kuikata hiyo habari. Baada ya muda Sauli kaenda mtaa. Nabii aliyekuwa hatakiwi sana akamtabiria, hutarudi. Akafikiri mchezo. Wakapigana. Baada ya muda si walizidiwa. Walipozidiwa, Sauli alipoona anataka kukamatwa, akamwambia mshika silaha zake, alikuwa anaitwa wabeba silaha, ama bearer kwa Kiingereza, ama bearer, wabeba silaha, wabeba mkoba. Akamwambia mbeba mkoba, ninaomba uniue kwa upanga, maana maadui wanakuja na hataki kufia mikononi mwa maadui. Alivyokuwa na kiburi, niue. Yule mfanyakazi akamwambia, mimi siwezi kukuchoma kisu, mimi siwezi kukuua. Alichokifanya Sauli huyo ambaye alikataliwa kwa sababu alipishana kusudi la Mungu, aliweka upanga akaulalia, akajiua, alicommit suicide mwenyewe. Sio mshawahi kusoma hiyo habari? Alijiua, maadui wamekaribia, anayemchukulia silaha hawezi kumuua, anataka afe, maana sasa hataki kufia mikononi mwa adui. Akaweka upanga wake akaulalia, akafa. Baada ya hapo kusudi la Mungu likasimama. Biblia inasema alipomwondoa huyo akamwinua Daudi mwenye kupendeza moyo wake, kama Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Yerusalemu, Bwana asifiwe. Binti, una jambo gani? Kijana, una jambo gani? Kuna kitu gani ambacho kinakusibu, kinasimama kama kikwazo mbele yako? Ninachotaka kukushauri, hakikisha tu unatembea katika mapenzi ya Mungu. Hakikisha unatembea na Yesu Kristo ambaye amesema tukiwa upande wake hakuna ambaye yuko juu yetu. Ukihakikisha hivyo, nimetumwa asubuhi ya leo nikwambie hakuna atakayezuia kile ambacho Mungu amekusudia kwa maisha yako, iwe kwenye huduma, iwe kwenye jambo lolote. Simama umshangilie Bwana. Hakuna, simama, hakuna, hakuna, hakuna atakayezuia kusudi la Mungu kwa maisha yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa maisha yako. Unaweza ukaketi. Ongeza makofi kwa Yesu. Tembea na Yesu, tembea naye. Nimemhakikisha na watumishi wangu wamemhakikisha, na wewe umemhakikisha. Simba wa kabila la Yuda, mtenda miujiza, mwenye uwezo na mamlaka, atakubeba pamoja na changamoto, anakubeba. Haleluya! Atakubeba, atakufikisha ng'ambo ya pili, atakufikisha kwenye ndoto zako, kwenye maono yako. Ni kweli unapitia changamoto, lakini Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, yuko hapa na yuko tayari kukuvusha, kukupeleka kule. Hata kama wamesema usiku na mchana, utavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Daudi, kainuliwa, maana alipendeza moyo wa Mungu. Hebu tumwangalie Yusufu, mtu mwingine Yusufu, alafu tutamalizia na Yesu Kristo mwenyewe. Tumwangalie Yusufu. Twende Mwanzo sura ya 50. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Watumishi wa Mungu, Yesu. Na kusudi lake Yesu kwako ni jema sana, na lipo, sio kwamba ni kule kulijua, kule kuligundua, kutembea ndani yake. Lakini vile vile kama nilivyofundisha, kusudi la Mungu wakati mwingine linasongwa, linasongwa na kitu mpaka mtu anataka kupoteza mwelekeo, anasema kweli, mbona nilidhani hivi, mbona ni kama hivi, mbona mwelekeo sio wenyewe. Bado itasimama, bado Mungu atafanya. Na ndio maana niliona vitu vinapanguliwa, vinaondolewa, vinaondolewa, vile vizuizi, vile vizuizi Mungu anakwenda kushughulika navyo ili cha Mungu kisimame, ili cha Yesu Kristo kisimame, na wala sio maneno uliyoambiwa kwamba hutaweza, hutafika popote. Hayo hayatasimama. Kusudi la Mungu ndio litasimama. Baraka za Mungu ndizo ulizoitiwa. Milango ambayo Bwana anakwenda kuifungua kwako ni kwa ajili ya kukupeleka kwenye lile kusudi lake, na litasimama. Inua mkono sasa tuombe Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, jalia mikono yetu, angalia watoto wako wa kike na wa kiume, mabinti na vijana, wakina mama, wakina baba, watoto. Mpango wako Bwana unaanza mapema katika maisha yetu, na hata kama miaka imeendelea, mpango wako uko pale pale kutufikisha, kutupeleka pale ambapo umekusudia. Baba, katika jina la Yesu, nakubaliana na watoto wako hawa waliosimama kwenye madhabahu hii, kila mmoja ndani ya moyo wake analo kusudio, anayo kiu ya kutembea kwenye kusudi lako, kwenye mpango wako, kwenye ndoto zako. Umeweka maono ndani yake, umeweka ndoto takatifu ndani yake, umeweka malengo ndani yake ili aweze kuyafikia, na kupitia hayo malengo analifikia lile kusudi lako. Baba, asiwepo hata mtu mmoja aliyesimama kwenye madhabahu hii ambaye atapoteza mwelekeo tena baada ya kusimama hapa. Baba, tengeneza njia. Baba, fungua milango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, natengeneza njia kwako kwa jina la Yesu. Bwana, pasue hata mahali ambapo palikuwa pamefungwa, ili mpango wake, ili kusudi lake liweze kutimia. Maadui ambao wamekuzunguka, maadui ambao wanapigana na wewe, maadui ambao wanashindana na wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila adui juu ya kusudi la Mungu kwa ndugu huyu, kwa binti huyu, kwa baba huyu, kwa mtoto huyu, apate kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mpango halisi wa